Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Taarifa za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hapa kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Nini kimeandikwa na watu wa sports hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni April 3, 2024. Umeamka poa? Kama bado basi subscribe YouTube channel yetu. Kama ulikuwa hujasubscribe, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Na kikubwa zaidi, tunafahamu vilabu vyetu hapa nyumbani Simba na Yanga vipo ugenini kwa ajili ya kuchanga karata yao nyingine baada ya michezo ya kwanza kuweza kuangalia matokeo yao ambayo wameyapata, na hii ni hatua ya mtoano. Kwa hiyo pale ambapo unapozidiwa magoli au kufungwa unaenda moja kwa moja nje, hakuna pointi ambazo zinahesabiwa. Simba Sports Club walishuka dimbani, tunafahamu ilikuwa ni Machi 29, walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Red Eagles. The Red Eagles nikimaanisha Al Ahly ya kule Misri, lakini Young Africans ilitoa sare ya bila kufungana dhidi ya Masandawana nikimaanisha Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Sasa tayari vilabu vyetu vyote viwili vimewafuata hao ambao walikuwa wageni wao wa wiki iliyopita. Yanga ipo Afrika Kusini tayari, jana wamewasili, tumeona kila kitu ambacho kinaendelea. Upande wa Simba Sports Club wamesafiri tayari kwenda kule Misri, nikimaanisha Egypt kuvaana na Al Ahly. Sasa kuna vingi sana katika hizi safari kabla hawajaenda, kabla hawajasafiri. Tuliona kwa upande wa Young Africans walikuwa wana utaratibu wa kusafiri na mashabiki wao, walitangaza bei ya safari kwa njia ya barabara ilikuwa takriban shilingi za Kitanzania 600,000, na walijitokeza mashabiki 30 kwa mujibu wao. Na kikubwa zaidi tuliona vile ambavyo Young Africans waliomba serikali baadhi ya mahitaji kwenye safari hii waweze kuchangia kusaidia mashabiki wao kusafiri na timu kwenda kule Afrika Kusini, lakini serikali kupitia maslahi mapana ya kitaifa na pia kusapoti michezo wakaona kila gharama, kila kitu wabebe wao, wakasafirisha mashabiki kwa njia ya basi takribani 48 wa Young Africans, na hivi sasa kwa njiani wanakaribia nchini Afrika ya Kusini. Sasa zengo likaja kwa baadhi ya wanamichezo, mashabiki wa Simba, lakini pia hata wachambuzi wakisema, vipi serikali, mbona kama wanaegemea upande mmoja, upande wa Yanga peke yake, kwa nini upande wa Simba mpaka sasa hatujaona wakisapoti mashabiki nao kwenda nchini Misri kule? Lakini kikubwa zaidi tunafahamu Young Africans walikuwa tayari wameshaanza huo mchakato, na ndio maana ambapo walipopeleka ombi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia waziri wake Dr. Damas Ndumbaro, ilikuwa ni rahisi sana. Watu wakahoji vipi upande wa Simba. Tuliona jana pia Simba nao waliweza kupewa majibu hayo na mashabiki kusafiri kwenda kule nchini Egypt kwa ajili ya kuishabikia Simba. Hivi ni vilabu vyetu viwili ambavyo tunaviombea kila la heri siku ya tarehe 5 April kwenda kufanya vizuri sana katika michezo ya ugenini na kuweza kutinga hatua ya nusu fainali, kwa sababu hivi ni vilabu ambavyo pekee kutoka nchi moja vimeingia kwa pamoja kwenye CAF Champions League msimu huu kwenye hatua ya robo fainali, na timu zetu ambazo tunazipenda kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo migongano ya hapa na pale, utani wa jadi sometimes unazidi, kunakuwa na ubishani wa hapa na pale, lakini kila mmoja akiweza kutoa hoja zake kwa sababu tu ya ubishani wa jadi. Sasa baada ya hilo, mashabiki wa Simba kusafirishwa pia, Ally Kamwe akaona aje kwenye ukurasa wake wa Instagram aweze kuandika vitu ambavyo labda viko moyoni mwake na kuwaweka sawa Tanzania, mbali na kuwaweka sawa tu kuwafahamisha kwa nini serikali ilianza na Young Africans au kwa nini serikali ilikuwa na nia ya kuisaidia kwanza Young Africans. Ally Kamwe kupitia ukurasa wa Instagram ameandika kwamba Eti tunapendelewa? Akiwa anauliza swali. Anasema nafikiri tukio la leo linapaswa kuwaamsha na kuwaonyesha mashabiki wa Makolo kuwa wana viongozi wa namna gani. Sisi tulishaanza mchakato wetu wa safari mapema, zaidi ya mashabiki 30 walishalipia 600,000 zao za safari. Uongozi ukaona kuna fursa ya kushirikiana na serikali kusaidia kidogo mashabiki wetu kwenye accommodation. Bahati nzuri Mungu akatujalia serikali yenye viongozi wenye upendo, wakapokea ombi letu, wakapitia bajeti yetu na kwa maslahi mapana ya nchi wakaibeba safari ya mashabiki wetu. Ajabu, Makolo kwa mlipuko mkubwa, kwa hoja za kitoto kabisa, wakaibuka na kudai eti na wao wasafirishwe na serikali kama Yanga. Hii inatafsiri katika mipango yao. Hawakuwaza mashabiki wao kwa lolote kwenye hii safari, walishawatelekeza. Hawakuwa na plani yoyote kuhusu wao, ila kwa sababu Yanga wamewaza na jambo limefanyika, basi nao kipele kikawawasha. Kamwe anasema hivyo bwana. Na hii sio mara ya kwanza Makolo wamekuwa akitembelea njia za viongozi wa wananchi, hata kwenye ishu ya mikataba kutoka taasisi mbalimbali kwa vigezo sisi ni kama wao. Mkome, hamko levo zetu na hamtakaa mfike. Uzembe wenu msitake kuwabebesha lawama viongozi wetu wa serikali ambao kipindi cha miaka miwili hii wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha wanasaidia maendeleo ya sekta yetu ya michezo. Mwisho ni washauri mashabiki wa Makolo, rudini kwenye mkutano mkuu, mwaulize viongozi wenu mliowachagua wakopi kwa Yanga jinsi ya kuengage fans au wako na plani yoyote tofauti kwenye vichwa vyao. Mwenyekiti wa wasemaji Ally Kamwe akiweka brain pale ubongo, akimaanisha kwamba mashabiki wa Simba Sports Club kwa upande wao warudi kwenye mkutano mkuu wa klabu waulize viongozi wao, wao wamewachagua kukopi kwa Yanga, yani kuiga kila kitu kwa Yanga. Ally Kamwe akiwa anamaanisha hivyo, lakini pia akiwaambia viongozi wa Simba wanasubiria Yanga wafanye kitu nao wakopi. Unadhani hiki ndio kitu ambacho kinafanyika au unakiona kikiwa kinafanyika kwa upande wa Simba Sports Club kukopi upande wa Young Africans? Wewe maoni yako ni yapi? Au Ally Kamwe kwa hivi ambavyo ameviandika unadhani ni sahihi kuvizungumza kwa wakati huu, au pia Ally Kamwe alikuwa ameizungumza hii? Unadhani hii inaleta tafsiri gani? Hebu niandikie maoni yako hapo chini kupitia ukurasa wetu hapo wa YouTube, lakini pia Instagram tunapatikana na Facebook pia kwa jina moja la JR Mtita TV. Nipe maoni yako kuhusu hilo, lakini pia niambie kwa vile ambavyo unavyoona upepo huu, Young Africans kuwasili pale nchini Afrika Kusini, Simba Sports Club pia squad ambayo ameondoka nayo, unaviona wapi vilabu vyetu siku hiyo tarehe 5 vitaenda kuheshimisha taifa? Basi tutasubiri dakika 90, ila maoni yako ya muhimu sana. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa, level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Popote pale ulipo, tumedhamiria kukupendezesha na ndio maana tunakuambia karibu upendeze. Kama tumedhamiria kukupendezesha, wala usiogope vioo. Bei zetu ni za Mtanzania kawaida, yani affordable. Fika katika saluni yetu yoyote ambayo inapatikana Dar es Salaam, iwe Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni Maliasili, Kibada shule Kigamboni na Big Shango Kigamboni pale ndani ya shule ya Camel Oil kwa bei nafuu kabisa. Katika saluni zetu za kiume tunanyoa nywele na kuosha ni bure kabisa kwa shilingi 2000 tu. Tunapaka black scrub, facial, manicure, pedicure kwa bei nafuu kabisa zikianzia shilingi 2000. Stima na huduma nyingine kibao. Lakini katika saluni zetu za kike ambazo zinapatikana Mikwambe Maliasili pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni na Big Shango ndani ya Shell Camel Oil Kigamboni, tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, tuna blow dry kwa shilingi 3000 na simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. Nimekuambia usiogope vioo. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja la @officialjrmtita_unisex, J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000, Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.